Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Harmonize ananunua viewers.
Yaani kazi yake yeye ni kununua nunua tu watazamaji.
Ananunua watazamaji ili apate, ili ionekane yeye ana washabiki, ila washabiki wake ni wachache.
Ionekane yuko juu.
Ila ananunua viewers Harmonize. Hilo lile tuna uhakika nalo na mara nyingi sana tunalishuhudia.
Makonde huyu.
Makonde huyu.
Yeye kukohoa.
Mtu akukohoa, na yeye akikohoa ananunua na viewers hapo hapo.
We. Wewe jamaa kikohoa
Na viewers enda kununua kwa mfumo wa kukohoa.
Chinga we.
Chinga huyo.
Mzee wa Chitoholi.
Pamoja na ule mwanae Ibra yule. Wote wananunua viewers wale. Sio kwamba ni wazuri kwenye muziki, hamna, ni viewers ndio zinawabeba.
Wewe ni mwenda kununua viewers mwanzo mwisho.
Wananunua viewers tu muda wote.
Konde Gang.
Konde Gang wale wajikuta wenyewe wana nini sana lakini hawajui kitu.
Wanajikuta machino.
Wananunua viewers wale. Uhakika tunao.
We.
Wengi tunaona tunawafichia tu ila wananunua viewers.
Wewe ushahidi upo.
Ushahidi upo, wananunua viewers. Sasa ukifuatilia ile show anaenda kupiga kule Marekani kule. Ametoka Marekani kule kupiga ile show yake, amefika hapa ukawa uchawi. Kanunua viewers ile watu wameangalia, kumbe show yake ilikuwa ni kwenye bar.
We. Kule Marekani?
Marekani. Yote tunayajua, tunamfichia tu siri kwa sababu ni jirani yetu.
Wewe alipoenda kule Marekani alipiga show kwenye bar.
Kwenye bar akapiga nyimbo yake ile Ticha Konde, watu wanamshangaa ni nini? Hawamjui. Kuja huku kwetu, oh, mimi ni msanii mkubwa, akanunua na viewers akajazilizia.
Harmonize huyo.
Mambo ya Harmonize hayo.
Harmonize bila kununua viewers hawezi kufika popote.
Harmonize bila viewers wala hawezi kufika popote. Muziki kwanza anaofanya sio muziki wa kusema kwamba utamshawishi mtu kwa kumlike. Yaani muziki anaofanya Harmonize sio kumfanya mtu amlike mtandaoni.
Kwa hiyo ngoma anazofanya Harmonize,
anafanya ngoma za kiki, wengi watamkubali ni wanawake kwa sababu ndio mifumo yake. Ukiangalia kwa nyimbo yake moja akavaa sketi.
Ile ya shule.
Ile ya shule ile sasa.
Sketi ya shule ya Jangwani kule.
Ile ya shule ya Jangwani ile si fire pale. Kwa hiyo Harmonize bana kiuhalisia hamna kwa kweli, jamaa ananunua viewers. Wala mimi simkanyagile, namwambia ukweli. Si kwa Harmonize kuna vitu vingine anavyovifanya, kuna vitu vingine Harmonize anavyovifanya haviwapendezi washabiki. Ndio maana unakutaga yeye kutokana hana washabiki wengi, inambidi kwenda kununua viewers mtandaoni ili kusudi aonekane naye yuko fresh. Ila Harmonize atulize kichwa kwenye muziki. Hatumbezi, sio kwamba hajui, anajua, ila kuna muda anafeli hapo kwenye kununua viewers, kwenye uachaji wa yake video. Unavaa sketi mwanaume. Na pia ukiangalia ile video yake imepiga na ule mtoto wake wa kike yule nani?
Angela.
Angela. Wote wamevaa sketi, hata kumjua mwanamke ni nani pale. Ila tulijua kwenye kukohoa tukaambiwa amekohoa ni Harmonize. Wote wamevaa shida kwa I make sense, I make sense, I make sense kwa kweli, abadiliki mshikaji.
Harmonize kwenye muziki hamna kitu kabisa.
Mimi kwenye muziki Harmonize kwa kweli siwezi kumpa credit yote ile. Sema nitamwambia tu akaze buti kwa sababu ndio muziki ulivyo, ila mimi huwa anishawishi. Anishawishi kabisa Harmonize.
Hakushawishi kabisa kwenye ngoma zake.
Anishawishi aongeze tu juhudi. Labda wengine watamkubalia, kwa upande wangu mimi kwa kweli mimi hanishtui kama jinsi nyimbo yake inavyosema hainishtui. Hanishtui kabisa kwenye muziki wake.
Kama ile ngoma yake hainishtui.
Yani mimi nasema kama ile ngoma yake hanishtui na yeye hanishtui vile vile alivyosema hashtuiwi na mimi pia hanishtui kwa nyimbo zake.
Anajiita teacher yule.
Ni teacher wa wanafunzi wake, sio teacher wa wanafunzi wakubwa. Ni teacher wa Makonde kwa sababu kule kwao msanii mkubwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo ni teacher wa watoto wake kule, sio sisi. Si walimu wetu ni wengine.
Teacher Konde.
Amna, mimi siwezi kumkubali Teacher Konde. Hiyo Teacher Konde alisema tu kwa sababu ya kutafuta nani kiki, ila Konde Boy hakuna, sio teacher wa muziki. Mara sasa hivi anajiita Bakhresa, sijui Tembo, majina yote yake. Hayo yote anajipa yeye mwenyewe, hapewi na msanii, hapewi na mtu yote yule.
We.
Anajipa yeye mwenyewe.
Yale majina yote anajipa mwenyewe.
Tembo kajiita yeye.
Teacher.
Teacher Konde kajiita yeye, Bakhresa kajiita yeye. Na sijui imekuwaje kwaje kujiita Bakhresa. Maana tuone cha kumfanya ajiite Bakhresa, hatukioni.
Si muziki wake unaonekana?
Muziki wake hauonekani. Muziki wake unaonekana kwa wanawake. Kwa sisi wanaume kwa kweli hatuwezi like vitu kama vile. Kama nilivyokuambia awali, kwa mwanaume hauwezi kuvaa sketi afu ukataka wanaume kukubali. Watamkubali watu wa design nyingine nyingine. Wasi hasa mashoga, lakini sisi wa kiume hatuwezi kukubali muziki kama ule. Ni kweli anajua, lakini kuna muda anaboa kuvaa sketi kama vile. I make sense, I make sense.
Lakini jamaa anajiita kwamba yeye ni msanii mkubwa, aliachia ngoma inaitwa Sanda Kalawe.
Amna ile nyimbo kuachia kwa ile nyimbo hakumfanyia kwamba ni msanii mkubwa. Bo ni msanii mdogo sana kwa sababu tukimfuatilia kwenye top 3 ya Tanzania sasa ni kama yupo kwa top yangu mimi, wala Harmonize top 3 haingii.
Hata top 5 haingii kwa sababu ya mziki wake. Mziki wake mimi hujawahi kunishawishi Harmonize, ila mimi kuna wasanii wakifanya mziki unanishawishi, lakini Harmonize mziki wake bado kwa upande wangu mimi hau make sense. Hau make sense kabisa.
Muziki wa Harmonize.
Mziki wa Harmonize mimi kwangu bado haujanishawishi kabisa.
Mzee alitoa ngoma inaitwa Never Give Up.
Never Give Up. Never Give Up ile kidogo. Ndio maana nikasema kwamba si kwamba anajua, kuna muda mwingine hajui. Never Give Up ile piga na Professor J, ile ni nyimbo nzuri, alifanya vizuri. Lakini pia kuna nyimbo zingine anazozifanya zinawafanya watu kuondoka kabisa kwenye kumshabikia yeye Harmonize. Atakosa washabiki, atakuwa ananunua viewers kila siku. Akituliza kichwa atafanya mziki na mziki ule utasikika mbali, atautambulisha mbali. Sio Tanzania tu, watamjua hata nje huko. Lakini nje watamjua kutokana na, hawezi kumjua kutokana na muziki anaofanya. Huwezi ukafanya muziki unavaa sketi. Msanii gani kuvaa sketi? Na pia muziki, tufanye muziki wa utamaduni wetu sisi, tusige muziki wa nje. Muziki wa wewe wa kikauchi sisi tuvae. Tuoneshe tofauti kwamba sisi tuna maadili, wao hawana maadili. Hasa yeye ni Tanzania, maadili yake yanakwenda wapi? Anafundisha ni muziki. Unapokuwa ni msanii, wewe unakuwa ni kioo cha jamii. Watu wanakutazama wewe unachokifanya ili mwisho wa siku waige. Sasa Harmonize tunaiga nini? Tuelimishwe naye nini? Zaidi ya kuvaa saa, kivaa sketi. Atajatuelimisha sisi isipokuwa sisi kutupoteza. Kwa kuna vitu vingine msanii lazima uangalie kwamba ninachokifanya hiki jamii itakiangalia vipi. Kuna wasanii wengi wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano nikimzungumzia Alikiba, Alikiba ni msanii mzuri.
Alikiba.
Alikiba anafanya kazi nzuri. Sawa, hana majigambo, ni msanii ambaye anajitambua, anajielewa. Ni msanii ambaye ana hata mavazi yake yapo katika maadili. Lakini Alikiba namkubali sana, ni msanii ambaye namkubali Tanzania.
Alikiba.
Yaani ukimwachilia Alikiba sidhani kama kuna mwingine akautawala moyo wangu, ila Alikiba ni msanii ambaye namkubali.
Kwa ukiangalia kwa mziki ambao wanaofanya Harmonize, unampa nafasi ya ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwa mziki anaofanya Harmonize, kwa kweli mimi nikampa nafasi ya sita.
Harmonize nafasi ya?
Ya sita.
Ya sita.
Na hiyo ya sita na tathmini nione kwamba hayupo mwingine akachukua nafasi. Lakini Harmonize kwangu mimi hajawahi kupata top 5, kwangu mimi hayumo.
Hayupo.
Kwa sababu ya mziki wake anaofanya.
Sanda Kalawe.
Sanda Kalawe, huwezi ukaimba Sanda Kalawe. What me anamaanisha nini? Anachokimaanisha ni kipi?
Anambia mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Pata apate, mwenye kukosa akose. Watanzania wanakipokeaje kitu kama hiko? Hajaingia kwenye kufundisha, ameingia kwenye kuimba kuburudisha. Sisi hatuhitaji burudani. Sisi tunahitaji tuelimike. Kama wanavyotuelimisha wasanii wengine, watuelimisha walikuwa kina 20% walikuwa wanaelimisha. Acha tamaa mbaya, tumejifunza kupitia wao. Wametokea kina Professor J, wametusii kwenye nyimbo nyingi. Wametokea wakina Mwana FA, wanaimba tu nyimbo ambazo zinaeleweka. Lakini yeye inakuwaje Harmonize? Kwa kweli jamani, simsemei mabaya, ila akaze buti kwenye muziki wake ili angalau basi angalau afikie hata zile apate basi naye hata msanii wa tatu Tanzania. Maana watatu wanasema, wanadai huko watu ni msanii wa tatu baada ya Mondi, Alikiba, Harmonize, ila Harmonize hamna nafasi ya tatu bado hajapata fursa ya kuchukua.
Unampa nafasi ya?
Nampa nafasi ya sita.
Nafasi ya sita.
Hayo pia natafakari, sio kumpatia kwamba ni natafakari tena. Yamkini akapo mwingine wa kuchukua nafasi hiyo ya sita tena.
Yeye akawa wa saba.
Yeye akawa saba, hata kwenye top 10 akawa hayumo tu kutokana na muziki wake anaofanya.
Hebu nitajie msanii namba 1 mpaka namba 6 ambayo umesema ni Harmonize.
Wangu mimi.
Namba 1?
Mimi namba 1 yangu mimi ni Alikiba.
Namba 2?
Namba 2 yangu mimi ni Mondi, Diamond anafanya muziki ingawa naye kuna muda anaboa, lakini namkubali kwa sababu kuna muziki anaofanya mimi huwa naufurahia. Namba 3 yangu mimi Mwana FA, Mwana FA namkubali anafanya kazi.
Mwana FA.
Mwana FA namkubali. Namba 4 yangu mimi anachukua Professor J.
We.
Professor J anajua kuimba.
Mtulinga.
Namba 5 yangu Rostam wanafanya muziki na uelewa. Namba 6 yangu ndio nilikuwa nimempendelea huyo, lakini naye pia Harmonize hamna, lakini bado Harmonize kwangu inakuwa ni changamoto kumpa nafasi ya 6. Labda tuangalie kama atakuja kupata fursa ya kuwa ya 7.
Jina nani mwamba?
Jina langu Danford Emmanuel.
Danford. Emmanuel.
Emmanuel natokea Temeke pale.
Temeke.
Pale pale ndo mtaani kwangu.
Sawa sawa bwana, mimi nashukuru sana. Bila shaka Harmonize amekusikia kwamba yeye ndio kazi yake kununua viewers.
Ananunua viewers Harmonize. Ananunua viewers kabisa tena bila shaka. Ananunua viewers. Hajawahi kupata viewers nyingi. Ila kwa sababu mtandaoni anaingia sana, basi anakwenda kuongeza huko, ila viewers bado hajafikia hatua ya kuwa na viewers.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha.
Ngoja naona kuna mwamba hapa naye ana dukuduku. Ana dukuduku hapa bwana, niweze kupiga naye. Bila hapo sasa huyu jamaa
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?